Mzuri. Tafadhali. Anza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-aziz al-alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahra ad-dahirin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم وأكرمنا بالتقوى واجمع لنا خيري الدنيا والأخرى كما تحب وترضى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. أما بعد، قال سيد المؤلف الإمام قطب الدعوة والإرشاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد بعلوي رحمه الله ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين رضي الله عنكم. وأما إذا خاف من فوات المطلوب أو تشوشه مع الرفق واللطف، كما قد يقع ذلك نادرا مع بعض الخلق للؤم ونذالة تكون في فطرهم وطبائعهم، بحيث يضر بهم الأخذ معهم بالرفق والمعاشرة لهم باللطف، فينبغي الأخذ معهم بالعنف والشدة ظاهرا على قصد إصلاحهم وتقويمهم. Katika kitabu Al-Fusul Al-Ilmiya wal-Usul Al-Hikamiyya cha Imam Al-Haddad, tukiendeleza kumaliza faslu ya 24 katika masala ya upole katika jambo, katika kila jambo. Asema baada ya kutupatia wasia ono ya kwamba upole na utaratibu watakana katika kila jambo, hususan kwa wale walioshika hatamu za uongozi. Uongozi kwamba wewe ni mzazi, una watoto, una mke. Uongozi kwamba wewe mwalimu, una wanafunzi wa kusomesha. Uongozi kwamba wewe ni imamu, una maratibu wa kufuata. Uongozi kwamba wewe ni mzee wa mtaa wa nyumba kumi, una watu wa kutizama. Uongozi wa hakadha, pana mpaka ufike kila ambaye ameshika hatamu za uongozi, upole na rifqi na sikitiko kwa watu wake yanatakana lipatikane. Lakini wa amma idha khafa min fawati almatlub au tashawushihi ma'a rifqi walutfi, ama atakapochelea mtu, atakapoogopa min fawati almatlub, kupitwa na kile kinachotakana, au tashawushihi, ama kuingiwa na tashwishi, ma'a rifqi, lau atatumia upole, walutfi na utaratibu, unaona upole, Kama yaqa'u dhalika nadiran ma'a ba'd al-khalqi, kama linavyopatikana hilo, lakini si mara nyingi, kwa bahati, nadiran, nadira pia Kiswahili sema sio, ma'a ba'd al-khalqi, pamoja na baadhi ya watu, lilu'min wa nadhalatin takunu fi fitrihim, kwa sababu ya uovu na ubaya, ujongo ambao kwamba uko katika tabia yao. Pana watu hawaendi ila kwa fimbo. Ndio hiyo kwamba ule uovu na ujongo uko katika tabia yao, katika umbile lao, fitrihim wa tabaihim, na katika tabia zao, bihaithu, kwa namna yadhuru bihim al-akhdh ma'ahum birifqi, itadhuru ukienda na wao kwa upole, wal muasharati lahum bilutfi, na ukitangamana na wao kwa upole. Fayambaghi, basi yatakana wakati hono al-akhdh ma'ahum bil'unfi wa shidda, uishi nao kwa ukali na kwa ugumu. Dhahiran, kidhahiri, kidhahiri uwe mshupavu kwa wao, ala qasdi islahihim wa taqwimihim, kwa kusudia kuwatengeza na kuwasuluhisha, kuweka sawa. Qala ba'dhu al-arifin, baadhi ya waliomjua Mungu wasema, inna ba'dha an-nasi qawalibu bila uqul in lam taqharhum qaharuka. Baadhi ya watu pana wale qawalib ambao kwamba wazunguka wako wako tu hao, bila uqul, hapa hawana akili. In lam taqharhum, ukitoa finya qaharuka, watakufinya wewe. In lam taqharhum, ukitoenda nao kwa nguvu, qaharuka, watakushinda wewe nguvu. Wa ila qaribin min hadha yushiru qawl al-Mutanabbi rahimahullahu ta'ala, na karibu ya maana haya ya sheria qaul, neno la Mutanabbi aliposema katika sheria yake, Mungu amrahamu, idha anta akramta al-karima mallaktahu wa in anta akramta al-laima tamarrada wa wad'u an-nada fi mawdhi'i as-sayfi bil-ula mudhirrun ka wad'i as-sayfi fi mawdhi'i an-nada. Idha anta akramta al-karima, ikiwa wewe umemkirimu mtu mzuri mkarimu, idha anta akramta al-karima, ikiwa wewe umemkirimu mkarimu, mtu mzuri, umemkirimu karimu, malaktahu, utammiliki, utampeleka utakavyo wewe, kwa sababu mkarimu hakubali kutendwa wema. Wa in anta akramta al-laima tamarrada, na ikiwa umemkirimu muovu basi hufanya upasito, akafanya kiburi, akajikua. Kwa badala ya umemtendea wema, badala ya anyenyekee akusikilize, ndio pale asema jamaa nishamweza huyo, pumbavu huyo. Wa wad'u an-nada fi mawdhi'i as-sayfi bil'ula midhurrun ama mudhirrun midarrun. Wa wad'u an-nada fi mawdhi'i as-sayfi bil'ula midarrun ka wad'i as-sayfi fi mawdhi'i an-nada, na kuweka fimbo katika sehemu ya upanga, sehemu ya juu, lenye kukudhuru hilo, kama kuweka upanga katika sehemu ya fimbo. Yani kila kitu na pahala pake. Yani ukiweka ulaini sehemu pa ugumu lenye kudhuru, kama kuweka ugumu sehemu pa Ulaini. Walakin akwambia Imam al-Haddad, inma yakunu dhalika fi nadiri min al-ahwal, huwa ni katika hali za bahati, si kila saa na kila wakati. Nadira ma'a shawadha min an-nas, pamoja na watu ambao wametoka katika tabia za kibinadamu. Shawadh qalla fihim alkhair, khairi kwa wao imekuwa ni chache. Wa dha'ufat minhum aluqul, akili kwao zimekuwa dhaifu. Wa ghalabat alaihim aljahalatu walhamaqa, ujinga na upite umelemea kwa wao, ndio ulioko katika maisha yao. Ma'a sharasatin fi tabaihim, pamoja na uduni na ubaya katika tabia zao. Wasabiiyatun fi nufusihim, na unyama katika nafsi zao. Fala yanbaghi al-akhdha bighairi ar-rifqi wal-lutfi illa ma'a man hadha wasfuhu, haitakiwi mtu kufanya jambo pasi na upole na utaratibu illa kwa mtu ambaye hii ndio sifa yake. Lakini wasiokuwa hao, wewe ishi nao kwa upole, waongoze taratibu, wa hakadha. Wa ala dhalika yunazzalu ma'a akhdhi bihi, wa ala dhalika yunazzalu ma akhadha bihi ba'd al-akabiri min tarki ar-rifqi fi ba'd al-ahwali ma'a ba'd an-nas. Na kwa maana haya ndiyo hufasiriwa, huteremshwa, huzingatiwa maana ya wale wakubwa walipokuwa ni wakali, huwa wakiwekwa sehemu ya watu kama hawa. Fulani alikuwa mkali Sheikh Mtaha bwana, alikuwa nini bwana, Mzee Khitai bwana, we alikuwa opambana na watu kama hivyo, watu kwamba tabia mchafu mzito, wale hawaendi kwa kokoto. Warifqu huwa al-aslu wal-ghalibu. Mbona wengine walikuwa hawafanyi ukali? Ampe bwana, kila jini na mbuyu wake bwana. Ule nkipende kwa ustadhi bwana, ule nkipende kwa muallim bwana. Tabia yake ni mzuri. Akielezewa jambo mara moja basi خلاص. Lakini wewe umemwona mara ya kwanza humo, mara ya pili bado ukazeni tu, mara mpaka yani yule mtu akaona huyo anaona mimi mpumbavu, ngoja Yesu nitambua. Warifqu huwa al-aslu wal-ghalib, lakini upole na utaratibu ndio asili yenye kushinda. Walladhi yanbaghi an yuawala alayhi, ambapo yatakiwa itegemewe ni hiyo. Illa inda khashyati al-istidrar bihi wa istirsal al-mafsadi fi fasadihi wa ta'addihi, illa wakati ikichelea kupatikana madhara na kuachilika, kupatikana ufisadi, kuharibika, uharibifu katika kuharibika kwake yule mtu na kukeuka kwake mipaka, ama kuharibika kwake kwa upole na kukeuka mipaka. Walam yakun radduhu an dhalika illa bi shay'in min ash-shidda wal-unfi wal-ghilza, walam yumkin radduhu, wala ikawa haimkiniki wakati hono kuzuia hao mafsadi yasipatikane, uharibifu na madhara yasipatikane, haiwezekani kuzuia illa kwa kutumia ashidda, ukali, walunf na ukali, walghilza na uzito, zote maana moja. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يأمر بالرفق ويأخذ به في أكثر أحواله وعمومها. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa akitumia upole na akiutumia katika hali zake nyingi, bali karibu zote. Kama yurafu dhalika, kama yaarifu dhalika, kama anavyojua hilo, man nadhara fi siratihi, mtu ambaye atatizama katika mwendo wake Mtume Muhammad, watalaa ala hadithihi, na akachungulia hadithi zake, wa akhbarihi, na habari zake, fi ta'limihi liljahili, kumfundisha asiyejua, utampata alikuwa ni mpole. Mengine yuko jua msikitini, jamaa wainuka atakwambia mwacheni amalize mkojo wake, mkojo mpaka malize, ambaye achukue na ndoo mumine maji, achukue ndoo mumine maji bali watu maji, ambaye njoo baba, huru ni msikiti kwenye msikiti watu hawafanyi hivyo. We toka simu Tupilia mbali ya kitu. Sasa iko saumu kali. Wa muasharatihi lilqaribi walba'id, na vile alivyokuwa kiishi kwake kwa mtu wa karibu na mbali. Fa min dhalika hadithu al-arabi alladhi bala fi al-masjid, hii hapa miongoni mwa hayo ni hadithi ya huyo bedui ambaye kwamba alikuja kukojoa msikitini. Wa huwa mashhur, kisa mashhur. Wa hadithu al-akhar alladhi a'tahu sallallahu alayhi wasallam shay'an fasakhita minhu wa qala ma la yanbaghi. Ni miongoni mwa hadithi ni ule ambao kwamba alipatiwa kitu na mtume akamkasirisha mtume na akasema maneno ambayo kwamba hayataki kusemwa. Fahamma bihi almuslimuna fakafahum, Waislamu wakawataka kumaliza, mtume akawazuia. Thumma zadahu shay'an min al-ata, kisha akamzidishia na pato lingine, hatta radhiya, mpaka karidhika. Waqala jamil, na akasema maneno mazuri. Kisha Allah katika maneno mazuri, kisha akasema Allahumma ighfir li wa Muhammad, e Mola nisamehe mimi na Muhammad peke yetu, hawa wengine wakali achana nao. Mtume akamwambia dhayaqta, umeifanya dhiki jambo la kwamba ni pana. Ningesema Allahumma ighfir lana, mtusamehe sote. Wa hadithu shaba alladhi qala li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ya Rasulullah idhan li fi zina. Hadithi ya barabara amekuja kwa Mtume, ya Rasulullah nipe ruhusa mimi nitaka kwenda kufanya zina. Mtume Sheikh utarajia kwa au vipi? Ambia njoo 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 njoo. Atuhibbuhu libnatika, je hiyo zina utapenda afanywe binti yako? Faqala la, hapana. Faqala lahu kadhalika an-nasu la yuhibbunahu libanatihim, vile vile pia watu hawapendi kufanywa zina na mabinti zao. Je, utapenda afanywe ukhti yako? Hapana. Basi vile vile pia watu hawapendi kufanywa maukhti zao. Utapenda hiyo zina ifanywe na mamako? Kifo iko Rasulullah. Basi vile vile pia watu hawapendi kufanya mama zao. Alhadith wa fi akhirih annahu alayhi salatu wasalam, mwisho wake mtume masaha ala sadri shab, akapapasa kwenye kifua cha ule kibarobaro. Wadaa lahu, na akamwambia Mungu. Falam yakun shay'un abghadhu ilayhi min az-zina, toka siku hiyo kulikuwa hakuna kitu ambacho kinachochukiza kwake kuliko zina. Na haram, haitakani bana, bid'a, haram, shirki hiyo. Ayat. Wal akhbaru anhu salawatullahi alayhi fi mithli dhalika kathiratun, hadithi katika mfano hao katika mapokezi kwake Bwana Mtume Muhammad ni nyingi. Wakadhalika anil aimma, vile vile kwa wanavyoni min baadihi, waliokuja baada yake, wal ulama was salihin min as-salaf al-muhtadin, katika wema waliotangulia walioongoka, wal khalaf al-muhtadin, na waliokuja baada yao waliofuata nyendo zao. Fa'alayka birrifqi rahimakallahu fi jami'il umur. Al-Imam Al-Haddad kwa basi jilazimishe na upole, Mungu akurahamu katika mambo yako yote. Fa innahu mubarakun, upole ni jambo ambalo kwamba limebarikiwa. Walahu awaqibun hasana jamila, na upole una mwisho mwema mzuri. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawezi kupata hayo ila wale ambao wamesubiri, na wala hawezi kupata hayo ila wale ambao kwamba wana fungu lilokuwa kubwa walioandikiwa na Mungu. Ja'alna Allahu wa iyyakum minhum ya Rabb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla la quwwata illa billahil aliyyil azim al-aziz al-alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abada al-abidin wa dahra ad-dahirin. Qala sayyid al-muallif al-habib an-nasib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Sheikh Bakr bin Salim fakhr al-wujud Mata'ana Allahu bihayatihi wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain radiyallahu ankum. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, inna lillahi malaika sayahin. Asema Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu ana malaika wenye kutembea fil ardhi, matourist. Fadlan an kutabi nasi, sio wale wenye kuandikia watu madhambi na thawabu. Hao malaika sayahin yatufuna fi turuq, ambao kwamba wao wapita kwenye barabara, njia, katika kila njia huwa wako. Yaltamisuna ahla dhikri, wakiwakusudia watu wa dhikri, wakiwakusudia watu wa dhikri. Fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah, wakiwapata watu wameketi wamtaja Mungu, la ilaha illa Allah, ama mfano wa adhkari kama hizo, tanadau, huitana wale malaika, halumu halumu, jamani, njoni njoni njoni, ila hajatikum, ile tunazunguka zunguka kutafuta hapa iko hapa. Fayahufunahum biajnihatihim, wale malaika wawazunguke kwa mbawa zao, ila samai dunia, mpaka wafike katika mbingu ya dunia. Fayasaluhum rabbuhum, mola wao awaulize, wa huwa a'lamu minhum, na yeye ajua zaidi kuliko wao. Ma yaqulu ibadi, wale waja wangu mliowazunguka wasemaje? Fayaqulun, malaika wasema, yusabbihunak, wanakutakasa ya Rabb, wayukabbirunak, na wakutukuza wapiga takbir, wayahmadunak, na wanakuhimidi, wayumajidunak, na wakutukuza. Fayaqulu hal raauni, tumesikia wasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Malaika hutoa habari kwa Mungu. Mungu awaambia wawafanya hayo hayo hao mliowapata, hal raauni, je, wameniona mimi Mola wao? Fayaqulun, waseme la, hawajakuonapo. Wallahi ma raauka, hawajakuona. Fayaqulu, Mungu aseme kaifa law raauni, lao wangeliniona ingelikuwaje? Fayaqulun, waseme law raauka, lao wangelikuona, kanu ashadda laka ibada, wangelikuabudu mno, wa ashadda laka tamjidan, wangelikutukuza mno, wa akthara tasbihan, na wangelikuwa na tasbihi nyingi sana. Fayaqul, Mwenyezi Mungu aendelee kuzungumza na malaika awaambie, fama yasaluni, wananiomba nini hawa waja wangu? Fayaqulun, waseme yasalunaka aljanna, wanakuomba pepo ya Rabbi. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Malaika husikia ile, Mungu hauliza wasemaje leo waja wangu? Na yeye ajua kuliko wao. Yasalunaka aljanna, wanakuomba pepo. Fayaqul, Mungu aseme kuambia, wa hal ra'auha, je, wameiona pepo? Fayaquluna la, waseme la, hawajaiona. Wallahi ya rabbi ma ra'auha, hawajaionapo. Fayaqulu kaifa law ra'auha, vipi lau wangeliiona? Fayaqulun, malaika waseme law annahum ra'auha, lau wangelikuwa wameiona pepo, kanu washadda alaiha hirsa, wangelikuwa na pupa mno kuitaka, washadda laha talaban, yani wangelikuwa na pupa mno na wangelikuwa na kuitaka sana, wa a'dhama fiha raghba, na wangelikuwa na raghba sana kuikimbilia pepo. Qal, Mungu aseme famimma yata'awadhun, hawa waja wangu wajilinda na jambo gani kwangu mimi? Fayaqulun, malaika waseme tumewasikia wakisema minan nar, wakijilinda na moto.
Nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Fayaqulu Allah, Mwenyezi Mungu aseme, wa harauha, hono moto wanaojilinda nao wameuona? Fayaqulun, waseme la, hawajauona ya Rabb, wallahi ya Rabbi ma raauha. Fayaqulu kaifa law raauha, law wangeliuona wangelikuwaje? Fayaqulun, malaika waambie, law raauha kanu ashadda minha firara, wangeliukimbia mno, wa ashadda laha makhafa, wangeliogopa sana. Fayaqul, Mwenyezi Mungu aseme kuambia malaika, fa ushhidukum, ikiwa hali ni hiyo mnaoisema, mimi nawashuhudisha malaika wangu, anni, ya kuwa mimi Mola wao, qad ghafartu lahum, nimewasamehe madhambi yao. Fayaqulu malakum min almalaika, katika wale malaika waliokuja kuhudhuria pale, aseme mmoja wao, fihim fulanun laysa minhum, lakini Mola, Mungu, katika hawa jamaa tuliwapata wafanya mambo hayo, kuna mmoja si katika wao. Inma jaa li haja, amekuja yeye ajua kwamba kuna pilau baada ya kile dhikri kumalizika, baada ya ile sala ya Mtume maulidi kumalizika, kuna chakula na yeye atapata. Yeye amekuja kwa haja, kuna mtu pale amsubiri, ana pesa zake atampatia. Fayaqul, Mwenyezi Mungu aambie, humul qawm la yashqa bihim jalisuhum, hao ni watu watangamana na wao, atangamanao na wao hawi mbaya, na yeye pia amemsamehe. Rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Ibn Hibban wa Abu Nuaim wa Ahmad wa Tailasi wal Bayhaqi wa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun. Umeelewa? Hao wote wamepokea hadithi hiyo. Sijui ni dhikri gani ambayo kwamba utaipeleka ambapo kwamba si dhikri hizi ambapo kwamba tuzileta sisi. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah, hawaketi watu wakamtaja Mungu. Yani ya jamaa, ndio tumtaje Mungu, kisha kila bwana, kila mmoja kisiri kivake, hakuna kutoa sauti. Don't make sense, sio ghairu maqul. Antuitane jamani, tumitane kumtaja Mungu hapa, kila mmoja kivyake, haifai kutoa sauti bwana. Mtume asema la yaqudu qaumun, hawaketi watu yadhkuruna Allah, wakawa wamtaja Mungu, illa isipokuwa watu wale hafatuhumul malaika, malaika huwazunguka, wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma za Mungu huwafunika, wa nazalat alayhimus sakina, na huwateremkia wao utulivu, wa dhakarahumullahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu huwataja watu wale kwa watu bora zaidi walioko mbele yake. Rawahu Ahmad wa Abd bin Humaid wa Muslim wa Abu Ya'la wa Ibn Hibban wa Tirmidhi. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ma min qaumin ijtama'u biyadhkuruna Allah, hakuna watu watakaokusanyikana wakawa wamtaja Mungu, la yuriduna bidhalika illa wajha Allah, wakawa hawakusudii kwa hilo isipokuwa dhati ya Mungu tu, illa isipokuwa nadahum munadin minas samaa, huwaita watu wale mtangazaji kutoka mbinguni aseme qumu maghfuran lakum, simameni na hali ya kuwa dhambi zenu mmesamehewa. Qad budilat sayiatikum hasanat, yale makosa yenu yote yashabadilishwa, yamefanywa ni mema. Rawahu Ahmad Abu Ya'la. Qala al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad, al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad asema, wa in rumta an tahdha biqalbin munawwarin naqiyin 'anil aghyari fa'akif 'ala adh-dhikri wa thabir 'alayhi fi adh-dhalami wa fi ad-diya wa fi kulli halin bil-lisani wa bis-sirri, fa innaka in lazamtahu bitawajjuhin bada laka nurun laysa kash-shamsi wal-badri walakinahu nurun min Allahi waridun ata dhikruhu fi surati an-nuri fastaqri. Allah. Wa in rumta, ukitaka, an tahdha biqalbin munawwarin, upate moyo uliong'ara, moyo uliojaa nuru, nagiyin, tena moyo ambao kama ni msafi, alil aghyari, kutoka na uchafu, Fa'akif ala dhikri, wewe piga goti katika dhikri, dumu katika dhikri. Wathabir alayhi fi dhalami wa fi dhiya, endelea nao dhikri katika giza na katika mwangaza. Wa fi kulli halin bil lisani wa bisirri, na katika hali zote kwa dhahiri na kwa siri. Fa innaka illa lazamtahu bitawajjuhin, ukilazimiana na kuleta adhkari kwa kuelekea kwa Mungu khaswa, badalaka nurun laysa kashamsi wal badri, itakudhihirikia wewe nur ambayo haifanani na jua wala na mwezi. Walakinahu nurun min Allahi waridun, ni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu hupata ata ambapo kwamba huja dhikruhu waridun, ambapo kwamba imepokewa. Ata dhikruhu fi surati an-nur fastagri, imekuja utajo wake katika suratu an-Nur, kaisome. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun al-misbah fi zujajatin az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakah zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyah yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu narun nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli shay'in alim. Walakinahu nurun min Allahi waridun ata dhikruhu fi surati an-nur fastagri. Kwa hivyo alama ya saba katika alama za ahlu tasawuf, watu wa tasawuf, alama ya saba katika alama za watu wa tariqa ni kathratu dhikri lillahi ta'ala, ni kumtaja Mungu kwa wingi. Wallahu rasulu alam, ja'alna Allahu wa iyyakum minhum biniyati sahala wal jamala wa biniyati shifa wa daf'i al bala wa nuzul al baraka min as-sama wa qabul al a'mal wad du'a ببركة سيد الأنبياء والحشر مع الكمل السعداء والسلامة يوم اللقاء، أن الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويفرج الكروب. ونختم بها وإلى حضرة الحبيب المحبوب سيدنا محمد المصطفى طب القلوب. فاتحة. آمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل قدر أنثى وذكر. ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وأخل أتقيا علم، نرضى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل الموت، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تخشى المست من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه لناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الصاب مصابيح الغرار. في هداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، واجعلنا لنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمر وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.